Bado tunaendelea kujiuliza sana bila kupata majibu sahihi kwa raia wa taifa la Afrika Kusini kwamba wanapenda sana pombe, vinywaji vyenye vilevi kuliko pengine hata juisi na soda, kwa maana ya vinywaji vile ambavyo havina vilevi. Na hii ni kutokana na taarifa hii ambayo tunakupatia hivi sasa. Sasa taarifa inasema kwamba bia katika taifa la Afrika Kusini zimetajwa kuuzwa zaidi ama kwa wingi kuliko vinywaji vingine baridi visivyokuwa na vilevi, na hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa data za watumiaji katika kampuni ya Nielsen QSA. Ripoti iliyotolewa na wachambuzi hao ama watafiti hao inasema kuwa tumefuatilia mauzo katika maduka zaidi ya 150,000, iwe ni maduka rasmi, migahawa, vioski, na hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa shirika la habari la ENCA. Ripoti ya kampuni hiyo inasema mauzo ya bia nchini Afrika Kusini yamepanda kwa asilimia 8 katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Alipoulizwa kuelezea ongezeko hilo, John Emery wa shirika la Nielsen QSA amesema ukuaji mkubwa umekuja kufuatia marufuku mfululizo walizoziona wakati na baada ya sheria kutotoka nje walipokuwa nayo mwaka 2020. Sasa hapa katika kile ambacho kimeelezwa kuchangia hali hii ya kupanda kwa mauzo ya bia ni kutokana na vile vizuizi ama zuio la kutotoka nje ili kuepuka maambukizi ya corona. Sasa hapa unajiuliza, wakati wa maambukizi hayo walevi waliongezeka ama ni kitu gani? Kwa nini watu wasipendelee chai, watu wasipendelee uji, watu wasipendelee vinywaji vingine tofauti tofauti, lakini unywaji wa pombe ndio ambao umeongezeka kwa asilimia 8 zaidi kwa kipindi cha mwaka mmoja? Labda pengine wameamua kutoa stress wakiwa ndani huko kutokana na kukaa tu bila kazi, manake kazi ambazo zilikuwa zinafanyika sasa zilizobaki labda za mitandao, manake za usafirishaji, labda madereva taxi utamsafirisha nani? Labda wale wanaotegemea maisha yao kwa kuuza nguo na vitu vingine utamuuzia nani? Kila mtu yuko ndani na hatoki. Sasa labda ilikuwa ni hiyo ama ni nini hiyo, sisi hatuelewi. Pengine labda tupe mtazamo wako kuhusiana na hiki. Mimi naitwa Harith Jaha.